Mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Shambani mwako kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume. Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume Bwana, oh, nitume Bwana, nitume wewe, niko tayari, nami, oh, nitume Bwana.
Nafasi hii kumshukuru Bwana Yesu sana sana kwa kutupeleka Uingereza na kurudi salama. Hivi ndio tumetua saa 7, saa 8 hii tumefika Dar es Salaam. Bwana wabariki sana. Asante kwa maombi, asanteni kwa maombi kote huko, kila mahali mlikuwa mnaomba. Mungu awabariki. Karagwe, huko Kenya, huko Kongo, nimepata simu kutoka Kongo wanaomba. Nimepata simu kutoka kila mahali, Msumbiji, South Africa. Bwana wabariki sana. Kule UK, kule Australia nimepata simu kutoka Marekani. Bwana wabariki, nimefika salama. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tulikwenda kutafuta roho moja. Bila shaka ameona kazi tuliyokwenda kuifanya. Hatukwenda kuuza maji, hatukwenda kuuza mafuta, tunaenda kumtangaza Yesu kwamba anaponya, anaokoa. Siku zimekaribia, tupige kelele kama Lutu na tupige kelele kama Nuhu. Tukafanikiwa kulifanya hilo kwa kupiga kelele kila mahali. Iko part 1, iko part 2, tumezunguka na hatimaye tumejenga kitu cha ziada sana pale. Kanisa la Kanaani linaanza kwa kasi kubwa. Haleluya. Niwashukuru sana bishop wetu wa Kanaani Elizabeth pamoja na mume wake na watoto wake na family nzima kwa kutupokea na kutupa mapokezi moto moto. Nimshukuru Julie, nimshukuru Apostle pamoja na mke wake Jenny, hao watu wa Lincoln. Nimshukuru pia dada alifly, aliruka kutoka Holland, dada Upendo tulikuwa naye. Mungu akubariki sana mwanangu. Tumefika salama kama unavyoona. Nimshukuru Benta alitoka German. Mungu akubariki sana, tumefika salama. Niwashukuru wanangu waliofanya kila jitihada kutoka Norway. Wote, we Senkwe, mke na familia nzima. Nishukuru kutoka kila mahali aliyejitahidi kutoa mchango hali na mali, Bwana akubariki. Nimshukuru Mwambola, pastor na mke wake na kanisa zima, wamekuwa baraka sana kwetu. Mungu awabariki sana mtumishi Mwambola pamoja na familia yako na kanisa. Waambie tumefika salama kabisa. Mshukuru Pastor Eme kutoka Manchester. Mwambola yuko London. Eme yuko Manchester. Huyo rafiki yangu kweli kweli. Bwana akubariki, akubariki sana Pastor Eme kutoka Betheli. Nimshukuru Akiri Pastor kutoka Bolton pamoja na Gasto, senior pastor wa pale. Bwana akubariki sana. Kwa kweli niwashukuru kila mmoja, hata kama nimekusahau. Bwana akubariki Jenny Malongo. Bwana akubariki pastor yeyote yule ambaye alikuwepo pale. Kwa kweli tunambariki Bwana. Amina, amina. Kwa hiyo tumefika salama kwa maombi yenu. Tumetua Dar es Salaam. Tunajiandaa kesho kutwa, maana yake Jumatano tunaondoka kwa kwenda Marekani. Kwa hiyo tutakuwa hapa tena kuagana, safari ndefu kabisa. Tutakuwa kwenu watu wa Amerika, bara hilo. Tunakuja kumleta Yesu bila maji wala mafuta. Tunatafuta roho moja. Kwa hiyo watu wa Dayton tutaanzia hapo, tutakwenda Cleveland, Ohio, tutakwenda Buffalo kule New York, Albany, New York, tutakwenda Indianapolis kuzindua kanisa letu rasmi pale. Katika tarehe ambazo tangazo linaeleza ratiba zote hizi ziko pale. Hatimaye tutamalizia na Canada kule Amitoni, tutakuwa tarehe 18 na tarehe 19. Maeneo hayo. Tangazo linaeleza, linajipambanua. Tafuta tangazo, andika Robert TV, alafu tafuta kitu ambacho latest, utaona matangazo yote. Niseme kwa uchache, Bwana wabariki wanangu kila mahali mnaponiona, Bwana watie nguvu. Endelea kuomba, vita havijaisha. Ndio kwanza vimeanza. Amina. Sisi tunashughulika na Bwana. Mtu akipiga kelele kwingine kote mwacheni. Wewe shughulika na Yesu, ataona kazi. Tuonyeshe kazi na kazi, ndio vile anasema. Mtu akuonyeshe imani na mwingine akuonyeshe kazi. Sisi tunaonyesha kazi. Imani pamoja na kazi. Lakini shughuli inaendelea, Karagwe mnaendelea. Kama mlivyoniona mimi ninahubiri mtaa kwa mtaa, nimewapa mfano. Na mtu yote asilale sasa. Ni wajibu wetu, Mungu anataka hicho. Leo kanisa la Mungu limekuwa baridi kabisa. Hizi injili zilikuwa zamani sana, ni kweli? Ni kweli. Zamani sana ndio watu walikuwa wanatoka barabarani. Leo watu wamo ndani ya kanisa wanatafuta maombezi, waendelee kuendesha pikipiki zao, waendelee kufanya mambo yao. Hakuna mtu anayetembea mtaani kusema Yesu anarudi, ingieni kwenye safina. Mvua inanyesha, gharika inakuja, ingieni kwenye safina. Watu wako kuona ni wachache sana. Kweli sio kweli? Kweli. Wachache sana siku hizi kuona wanapiga kiwapo, lakini ni kwa uchache sana. Lakini kama wote tungelienda barabarani, huenda tukaleta mtu mmoja. Amina. Kumbuka mtu ulioko Dar es Salaam, nikitoka Amerika tunakuwa na mkutano hapa. Nikishuka tu hapa tuna mkutano. Wale wagonjwa wenye shida, tarehe itatangazwa. Endelea kuangalia Robert TV, Harvest TV, utapata tarehe ya mkutano hapa Dar es Salaam. Lakini watu wa Msumbiji tarehe 10 mwezi wa 11 tarehe 13 labda nitakuwa huko Msumbiji na mambo yatakuwa sawa sawa tu. Tunamaliza mwaka kwa kongamano. Amen. Tarehe ngapi?
8.
Tarehe 8 mpaka tarehe 14 makao makuu Karagwe. Usikose mahali popote hapo, baraka zinaendelea kutiririka kama maji katika jina la Yesu. Amen. Kwa machache haya niwashukuru tena kila moja, niwatakie heri na muendelee kuniombea. Bye bye.